Wewe mwanangu, hivyo Chakubimbi atakuwa kapita mitaa gani yani?
Da mwanangu, Chakubimbi Mr. Uzandu kama anavyomzungumzia, nadhani taratibu zake na kazi zake nazo unazifahamu. Yule mtu akuzunguka mitaani. Au vipi? Anauza tambi, saa nyingine katika kuuza tambi kwake kafungiwa ndani, anamwaga umbea wake na yule unamjua kwamba anavyopenda mteremko. Kumbe na mambo mengine yanafanyaje? Yanaendelea.
Sema nini mwanangu? Iwe mvua iwe jua, lazima tumtafute huyo jamaa.
Hilo mwanangu ndo loliacha hilo. Yaani hilo ndo loliacha babu.
Au sio? Nakubali mwanangu.
Hizi.
Eleweka tu.
Yaani hizo babu. Achana nayo, anajifanya na swali wengine ndo wambea hao mtaani. Twenzetu babu.
Nakubali.
Muuza tambi, Muuza tambi.
Na kutafuta wewe.
Sasa mimi kosa langu nini dada Fatuma, dada Feti? Halafu mimi sasa hivi nimeamua sasa hivi nisiuze tambi, nikasemaje? Napita nyumba kwa nyumba kudai madeni yangu. Ah, nimekuja kwa kina mama Medi, wamenipiga mimi nimeumia.
Hivi unadhani kwa tabia yako utaacha kudundwa?
Tabia yangu gani? Nisiuze tambi jamani? Au?
Acha umbea na unatafutwa.
Wewe. Wewe mkaa serious wewe. Nani ananitafuta katika mtaa? Nani? Na anataka nini?
Yaani huyo anayekutafuta na kwa jinsi nilivyomuona alivyokuwa serious, akikupata na kuua wewe.
Ai ai ai. Umeona kama uko serious wewe. Wewe umekutana na mtu naye akaniambia Mr. Uzandu anakutafuta, mimi nikajua ni muongo labda. Wanataka nikimbie mtaa kisa na wadai hela zangu za tambi mtu wa pili wewe. Sasa changamoto ni nani? Maana wapo wengi.
Wengi unawasambazia siri zao, si ndio? Kuwa makini.
Ila ngoja nikwambie kitu kidogo dada yangu Fatuma Feti. Kwanza leo kwa kuwa naacha kuuza tambi. Hii ofa. Ofa. Alafu kutana nao waambie hivi, yule hana makosa, mnampelekea wenyewe mumbe. Ai, mimi siachi mwenzako. Hapa naombea mmoja huo nikiupata, uwe nani ule? Shebakali bwana. Shebakali nasikia sasa hivi sio mchawi. Unaijua hiyo? Shika hii. Shika, chukua ya ofa.
Tambi nachukua. Lakini kuwa makini. Tena uwe makini kweli kweli.
Wewe kapike hiyo tambi alafu tutajua usiku mimi baadaye nakuja kufuta tutajua tunafanyaje. Wewe.
Mdomo uponza kichwa.
Mimi mtatu na wamudu bwana. Wewe fanya mpango tu hapo uzipike nini? Alafu baadaye nikija kufuturu na futuru, sema kuchukua tambi zangu nyingi tu kwamba na Fatuma kidogo hapo Ramadhani inaisha, lakini natafutwa. Sasa ni nani? Shida hapo wengi. Mamedi kwa hela yangu.
Muuza tambi, Muuza tambi.
Hiyo ndiyo maana halisi ya mwana kulitafuta. Hicho ndicho ulikuwa unakitaka kwa muda mrefu sana. Sasa imefika wakati wa wewe kuanza safari yako ya kurudi nyumbani kwenu, na sina mjadala katika hilo, lazima urudi kwenu.
Nimechoka humu ndani. Kila siku Kevi, kila siku Kevi. Kevi mimi ni rafiki yangu. Sitaki kitu gani?
Kevin ni rafiki yako? Urafiki gani wa Kelvin? Urafiki gani wa kupigana simu usiku? Saa 8 usiku mnapigana simu, meseji za makopa kopa. Urafiki huo? Urafiki gani wa kike na wa kiume karibu karibu kama hivyo? Halafu wewe ni mke wa mtu. Unaona mimi sina akili? Unaona mimi mtoto mdogo? Labda nikwambie kitu, Chiti. Nimeanza kukuchunguza muda mrefu sana. Simu yako nimeipekua vya kuipekua na nimegundua kwamba wewe na Kelvin mahusiano yenu ni ya muda mrefu. Kumbe nimekuoa, nimeoa mke wa mtu. Nimeoa mwanamke wa mtu, si ndio?
Abdul, nimekuchoka. Nimekuchoka sana wewe mwanaume. Kila siku mimi sijui kupika. Kila siku unaletea marafiki zako ajabu ajabu. Mara nguo sijui kwa mama mkwe. Nimekuchoka na tabia zako.
Nimeipenda hiyo. Umenichoka eh? Sasa labda nikwambie kitu. Sio wewe kunichoka mimi. Mimi ndo nimekuchoka wewe kwa tabia zako. Ni mwanamke gani usiweza kubadilika? Ni mwanamke gani usiweza kuelimishika? Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa. Sasa naweza kusema kwamba kwa sasa hivi mama, njia ni nyeupe. Unaweza ukaanza safari yako tena ukamfuata Kelvin. Usifikirie kutoka chumbani kwangu na kuja hapa sebleni ukazani tayari ushatoka ndani ya nyumba yangu. Hata hapo kwenye seble bado upo ndani kwangu. Kwa hiyo sitaki kukuona. Ujinga wako, mambo yako ya hovyo huko. Nimekuchoka hata mimi pia.
Naondoka. Ipo siku utanikumbuka.
Nalia, nalia kwa makosa niliyotenda. Naumia, najutia dhambi nilizotenda. Muuza tambi.
Amefunga. Kanifuma. Kapiga blaki. Si washatoka kuwa. Ambie kaka.
Mr. Uzandu. Mimi leo sija kuchekesha hapa. Ukisikia nyimbo leo ndo leo sena mwana bebe jiwe iwe siwe lazima kombe linyakuliwe, ndo leo sasa tunachukua kombe letu.
Hapo sasa hiyo nyimbo hiyo kaimba mwanangu mmoja anaitwa Saidi Anzuluni. Akwambia leo ndio leo sio mwana bebe jiwe. Sasa kuna vipo kwenye Idi hapo unaambiwa. Kana kuona kauledi. Serious issue.
Ukisikia sigale munu
afile munu.
Afile munu. Leo ndo mwisho umbea wako. Yaani leo ndo tunakomesha umbea wako leo.
Leo hiyo.
Sija kumchekesha mtu mimi hapa.
Mastermind. Kuleni kule Tanga. Tanga. Sasa kaka Uledi, ndio nikwambia kitu kimoja. Umeona bwana? Mimi umbea naacha kwanza sasa hivi mimi umbea naacha, mimi nishapanga tangu zamani kwamba mimi sasa hivi nauza ina tu, siuzi tena tambi. Sasa bwana nyewe mko serious hapa nikishangaa na dadi.
Muuza tambi, Muuza tambi, sauti yake mitaani. Muuza tambi, apitapo mitaani, akusanya vingiani. Muuza tambi, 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 Muuza tambi.